Sasa wakati wako chakulani, Yesu anatwaa mkate. Huu mkate unamaanisha ushirika wa mwili wake utakapotolewa. Yeye aliufananisha na ushirika wa mwili wake utakapotolewa. Ndiyo maana ukisoma Biblia katika Injili ya Yohana kama ya Yesu Kristu kama Yohana alivyoiandika kwa sura 6 na mavesi ya 50 kama na 4 au 53, aseme aulaye mwili wangu na kunywea damu yangu, huyo anatangaza mauti yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa kutumia meza ya Bwana utajua ya kwamba tunamkumbuka Bwana. Kwa kutumia meza ya Bwana utajua ya kwamba tunakumbuka kufa kwake. Kwa kutumia meza ya Bwana utaelewa ya kwamba tunatangaza ujio wake kwa mara tena ili kuchukua kanisa alilolikomboa kwa damu yake. Pia tunatangaza afya njema ndani ya maisha yangu, maisha yetu, ndani ya miili yetu. Tunapotumia meza tunaonyesha ushirika pamoja na Yesu Kristo. Ndiyo maana nasema nimetamani kuila Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Natamani kufanya ushirika ili niwaambie wafanye hivi hivi hata nisikuwepo, kwa kunikumbuka, kukumbuka mateso yangu, namna nimeteswa kwa msalaba, ili nipate kuokoa watu katika dhambi zao. Na alipotoa mkate aliubariki, akaumega, akawapa wanafunzi. Anawaambia, twaeni mule, huu ndiyo mwili wangu. Na Waisraeli, Wayahudi walijiuliza, huyu mtu atatupa mwili wake namna gani? Mwili wa mtu tutaukula namna gani? Hawakujua Yesu alikuwa anazungumza nini. Alikuwa akizungumza ya kwamba mwili wangu utatolewa, na kwa sababu utatolewa, si yeye atajiua mwenyewe, lakini inabidi aonyeshe sembole ya kwamba kuna muda ambao atatolewa na kuvunjwa vunjwa ili ukombozi wa mwanadamu upate kuonekana. Na nyuma ya kumega mkate na kuwapa, alichukua kikombe ambamo mlikuwa divai. Alipochukua kikombe, hii divai inamaanisha ushirika wa damu yake itakayomwangika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura 10 na versi ya 16 utakuta ya kwamba mambo yale yanaandikwa pale. Na walipokuwa mezani, Yesu alifanya mambo matano makubwa ambayo aliyafanya hapa alipokula meza pamoja na wanafunzi wake. Neno la kwanza alilolifanya, alibariki mkate na kuwapa wote wapate kula, kama vile ushirika wa ndugu wapendwa, lazima tuweko katika ushirika wa Yesu Kristo, katika ushirika wa waamini, naye akaubariki na kuwapa wote. Neno la pili alilolifanya walipokuwa chakulani, alishukuru juu ya kikombe na akawapa pia ili wanywe. Hiki kikombe kilikuwa akitabiri, akiwaonyesha namna damu yake itakayomwangika msalabani kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Na anasema ya kwamba damu hii ni damu ya agano jipya. Haleluya! Ni kusema agano jipya limeanza wakati Yesu alipokuwa kwa msalaba, ndipo agano jipya limeweza kukamilishwa sasa, ndipo agano jipya limeweza kuonekana kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Neno la tatu, akahakikisha agano jipya alilolijii. Hii ndiyo damu ya agano.
Na akawapa agizo la milele. Ukisoma Luka sura 22 na vesi ya 19, Yesu anawapa agizo la milele. Biblia inasema kwa Luka sura 22 na vesi ya 19, Biblia inasema ya kwamba akatwaa mkate akashukuru, akawapa akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Agizo la milele. Anawapa agizo la milele, namna watakavyofanya kwa kumkumbuka kila mara. Asiyetumia meza ya Bwana hakumbuki Yesu Kristu. Asiyetumia meza ya Bwana hana ushirika pamoja na Yesu Kristu. Asiyetumia meza ya Bwana hana ukumbusho wa mateso ya kufa na kufufuka. Haelewi thamani ya ushindi wa Yesu Kristu kwa msalaba, kwa kukomboa wanadamu. Na neno la tano, aliwapa matumaini ya kula nao, haleluya, katika ufalme wa mbinguni. Sitakunywa tena matunda ya mzabibu huu hata nitakapokunywa mapya katika ufalme wa mbinguni. Ilipomaliza hayo, wakaimba, haleluya. Na walipomaliza kuimba, wakapanda kwa mlima Mizeituni. Ukisoma Mathayo 26 na vesi ya 30, wanamaliza meza pamoja na mitume wakapanda kwa mlima Mizeituni. Na hapa kwa mlima Mizeituni Yesu aliwaambia mambo matatu tu. Kwa mlima wa Mizeituni aliwaambia namna watakavyochukizwa naye kwa kutimiza maandiko. Mathayo 26 na vesi ya 31 anawaambia mtachukizwa nami. Haleluya. Lakini Petro anasema mimi siwezi kuchukizwa na wewe. Naye anaongeza neno la pili kuwaambia namna Petro atakavyomkana kabla ya jogoo kuwika, atamkana mara tatu. Mathayo 26 versi ya 33 hadi 34 anawaambia namna Petro atakavyomkana. Na neno la tatu kwa mlima wa Mizeituni anawaambia namna atakavyofufuka na kuwatangulia kwenda Galilaya. Nitakufa, lakini kwa siku ya tatu nitafufuka na kuwatangulia kwenda Galilaya. Bwana kubariki na abariki neno lake. Amen. Kwa hiyo ndugu mpendwa, tunataka kuomba Mungu. Labda katika maisha yako hauelewi thamani ya kutumia meza ya Bwana kwa ukumbusho wa Yesu Kristu. Acha tukuombee Mungu akupe matumaini kwamba kuna siku ambayo Yesu Kristo atakuja kulichukua kanisa. Baba, tunashukuru, tunasema asante, tunaleta watu wote mikononi mwako ambao wanatusikiliza, wabariki, wakumbuke hata waweze kukumbuka mateso yako, waweze kukumbuka namna uliwakomboa huko Golgotha, namna umeandaa nafasi ili pale utakapokuwa mbinguni nao wapate kuweko, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tukutanane tena kesho tuzungumuze namna maombi Yesu kisha kutoka mlima Mizeituni nini ameweza kufanya Yesu. Asante.